MB za michezo ndani ya Elikunda TV. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 3 mwaka 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kufanya maamuzi mbalimbali. Mwamuzi msaidizi namba 2 Kassim Safisha amefungiwa miaka 3 kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea katika mechi namba 150 Simba dhidi ya Namungo FC, ambapo adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha kwanza A ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Katika mechi namba 157 Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar, mwamuzi Meshak Suda ameandikiwa barua kukumbushwa kufanya majukumu yake kwa umakini zaidi katika mechi iliyochezeshwa Januari 30 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kamishna Abdalla Zongo ameondolewa kwenye orodha ya makamishna kwa kosa la kutoa taarifa yenye mapungufu. Adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni namba 40 kifungu cha kwanza kuhusu udhibiti wa kamishna. Aidha, katika hatua nyingine, kamati hiyo imempeleka kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kiongozi wa Friend Rangers Heri Chibakasa kwa kosa la kupigana na mashabiki wa timu pinzani katika mchezo wa Friend Rangers dhidi ya Dodoma FC. Pia mwamuzi Salum Mkole amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuonyesha udhaifu katika usahihi wa kutoa kadi katika mechi namba 29A Dar City dhidi ya African Sport iliyochezeshwa Januari 31 mwaka 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha kwanza kuhusu udhibiti wa waamuzi. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Bwanya Voicemail. MB za michezo ndani ya Elikunda TV. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 3 mwaka 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kufanya maamuzi mbalimbali. Mwamuzi msaidizi namba 2 Kassim Safisha amefungiwa miaka 3 kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea katika mechi namba 150 Simba dhidi ya Namungo FC, ambapo adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha kwanza A ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Katika mechi namba 157 Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar, mwamuzi Meshak Suda ameandikiwa barua kukumbushwa kufanya majukumu yake kwa umakini zaidi katika mechi iliyochezeshwa Januari 30 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kamishna Abdalla Zongo ameondolewa kwenye orodha ya makamishna kwa kosa la kutoa taarifa yenye mapungufu. Adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni namba 40 kifungu cha kwanza kuhusu udhibiti wa kamishna. Aidha, katika hatua nyingine, kamati hiyo imempeleka kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kiongozi wa Friend Rangers Heri Chibakasa kwa kosa la kupigana na mashabiki wa timu pinzani katika mchezo wa Friend Rangers dhidi ya Dodoma FC. Pia mwamuzi Salum Mkole amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuonyesha udhaifu katika usahihi wa kutoa kadi katika mechi namba 29A Dar City dhidi ya African Sport iliyochezeshwa Januari 31 mwaka 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha kwanza kuhusu udhibiti wa waamuzi. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Bwanya Voicemail.
Za neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.